Lakini Kalembe, umesikia baadhi ya mashabiki pale wakiuliza kwanza uteuzi huu, jamaa anasema huu ni uteuzi ya wazee. Wewe maoni yako ni yapi kuhusu uteuzi ambao ulifanywa juzi na Rais Uhuru Kenyatta? Wewe ni mmoja, one of the beneficiaries.
Mi nafikiria kwa maoni yangu kuna njia mbili tunaweza gawanya hizo mauteuzi. Kama hizi za board. Hizi za board kulingana na maoni yangu zinataka mtu ambao ana ujuzi. Kwa sababu ni mambo ya regulations na ni kama mambo ya kusimamia hizo mabodi zingine za maji na kuangalia ni vipi mambo yataenda sawa. Kwa hivyo sioni ni bodi ambao ulipwi mshahara. Ni bodi ambao utakuwa ni kwenda kikao labda komiti kuchunguza nini vitu aina hiyo. So ukitoka kijana ametoka university na umpe bodi na ana attend tuseme safari moja kwa mwezi, utakuwa umemsaidia na nini? Na kijana huyu anafaa kupewa kazi ya kila siku, ripoti saa 2, saa 7 uende kule, urudi saa 8 na saa 10 haraka haraka.
Mpaka jioni.
Utende yale ulisomea. Sasa unajua si ulifundishwa bwana tena. Sasa unajua hii itakuwa ni kujadiliana, kuangalia hizi sheria ziko aje, hapa tutafanya nini, hiyo board. Kwa hivyo si kazi ati ni kazi vile watu wanafikiria ni kazi.
Na umesema pia kuna mshahara.
Na hakuna mshahara, ni allowance tu. Labda mnalipwa 5,000 ama 10,000 vile watu wanalipwa allowance.
Yaani na kwa nini watu wanang'ang'ania sana kuwa katika hizi bodi kama hakuna mshahara, bwana Kalembe?
Kwa hivyo Unajua hizi board vile nimesema si ati kung'ang'ania. Nani anang'ang'ania?
Ai, sijuzi
Unajua lazima useme ni nani. Uliona watu parade kama unajua kama ungesema ati Kalembe ulimuona nimetoa shati naambiwa tuone misuli, tuone nini kwa kiwanja. Kama recruitment ya polisi hapo ungeniambia, lakini sasa ukisema kung'ang'ania
si mimi, sisi huwa tunasoma hizi habari.
no, huku ya no, ndugu yangu.
Tunaambiwa kwamba watu wanafanya lobbying ili waweze kuchaguliwa katika hizi board.
No, ndugu yangu. Kama mimi sikujua, nilijipata kwa Kenya Gazette. Na nikasema nimeshukuru. Kwa hivyo unajua hii ni kazi ya kukaa chini unasema ni nani anaweza hii kazi. Kasemekana huyu aende hapa, huyu aangalie hapa, huyu akae kwa hii board. Kwa hivyo ni vitu ya rais na naibu wa rais na watu wake.
Wanakaa pale wanaamua.
Wanakaa wanaangalia ni nani.
Okay, tuendelee mbele.
Gidi watakaa wapi, watafanya kazi gani? Kama anasema Gidi wewe nenda usimamie sports, basi unaenda.
Ni hivyo. Haya, kuna